Mambo yawe umeshalaza hizi kilomita 5 zote, na mnavyotoa oda ya kilomita 2.9 ina maana kwamba mlitakiwa pia mtoe na oda ya pili ieleweke kwamba bachi ya kwanza Januari, bachi ya pili Februari, ndio tunapata sisi comfort.
Sawa.
Sio unakuja kutupa story za bla bla. Yaani hii kazi yote mlioifanya ni nzuri, si ndio?
Ndio.
Uzuri wake ni mpaka maji yakatoke bombani. Yaani hapa hata mje msakafie mfanye nini haina faida. Angalau mje kwanza mpeleke maji kwenye tenki, mwanze kufanya testi, wananchi wapate maji kule. Wananchi hata wakitoa na maji yanatope ambapo maji hayakuwepo kabisa, at least anaona kwamba hapa kuna uelekeo wa kuja maji safi. Sasa ndio mnakuja kumalizia hizo hatua za mwisho, lakini kuja kusema kwamba bachi ya kwanza inakuja Januari, hiyo nyingine itakuja tu, itakuja, inakuja lini? Msije mkatarajia kuongezewa tena muda hapo. Sasa tutafuata vigezo vyote kuhakikisha kwamba mkataba unatutakaje. Si tunataka maji bombani, si tunataka wananchi wapate maji. Project manager, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Hizo bla bla zote sisi, mimi hapa interest yangu bomba zinakuja lini, bomba ndo muhimu, sio hivyo vitu vingine.
Okay.
Kule sikote mmeshafanya vizuri, si ndio?
Kule kwetu tumemaliza.
Sasa haina maana, haina maana, mwananchi hawezi kuelewa.
Ni kweli kabisa.
Ili Dr. Samia aeleweke, bilioni 2, bilioni 1.8, si ndio? Ni hela ndogo?
Hapana, nyingi sana.
Si ni hela nyingi?
Kubwa.
Sasa kama Mheshimiwa Rais ameshatuletea bilioni 1 milioni 800, alafu tena tuje tuanze kuleta story story, tutaeleweka? Hatuwezi kueleweka. Kamwambie mkurugenzi wako.
Sawa.
Kandarasi kama hawa PNR, sisi kama Wizara ya Maji tutawaskrini wakandarasi wasumbufu wote, na wakandarasi hakikisheni mnafika site tunapokuja kukagua miradi, sio unatuletea mwakilishi asiye na majibu. Na hii tabia imekuwa ni mara kadhaa, wakandarasi wanabaki huko Dar es Salaam, site amewahi kufika tu mara moja. Hakikisha mkandarasi unavyotumia nguvu kupambana kwenye tenda kupata kazi, ukishaipata kazi njoo ufuatilie kazi yako inaendaje. Sio mnawatuma wawakilishi, wakilishi hawana majibu, wakilishi hajui hata mabomba yamefikia hatua gani, hajui wamepress order lini. Hii tabia nasema tena, wakandarasi acheni. Kama mnataka kazi Wizara ya Maji, hakikisheni mnafuatilia kazi mlizozipata na mnazifanya ndani ya wakati. Itafika wakati hatutawapa kazi kwa sababu sisi tunahitaji mkandarasi ambaye atakuwa amejicommit, amejiandaa kufanya kazi, amalize kazi ndani ya wakati. Tunachokihitaji ni maji bombani kwa wakati, sio wananchi mmewapelekea mabomba alafu kuja kutoa maji kwenye chanzo kuyapeleka kwenye tenki, inakuwa tena ni story nyingine. Kwa hiyo hii iwe ni onyo la kwanza na la mwisho. Wakandarasi fikeni site nyinyi wenyewe, hasa tunapokuja sisi viongozi kutembelea miradi kama huu wa hapa Kibohero, maeneo ya Magamba, Lushoto.
Kwa sababu Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni serikali yetu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba tunazungumza jambo alafu mwisho hatuna majibu mazuri. Kwa hiyo nikuombe kama ulivyoshauri hapa na ulivyotoa maelekezo, lakini waliopo kwenye mradi hawa kama walivyosema wenyewe ni wawakilishi tu, wenyewe wako ofisini. Mimi naamini kama naibu waziri una njia nyingine ya kuwapata wale wenye mradi kuliko hawa ambao wako hapo site, ili ukaweze kuwapa maelekezo waweze kutekeleza mradi huu kwa muda uliopangwa, ili sisi tukaenda kwa wananchi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukawa na ugumu.
Mkataba na Februari bomba zote ziwe zimelazwa, na hii kazi iliyoko hapo ya kumwaga zege haina uhusiano na watu wa bomba. Kwa hiyo tunataka kuanzia kesho uongeze material na mafundi ni wakute hapa. Nitatuma watu wangu hata kama nisipokuja, lakini nikwambie Mheshimiwa Waziri, hao wenye kampuni wako Dar es Salaam. Lushoto nafikiri wamesha mara moja tu ile kipindi nimewaita. Leo wanasema VAT exemption itokane na invoice ya material ambao unatoa order, sio kwenye whole project. Unakumbuka ile ubishi tukumemleta hapa, tumekaa na wanasheria, kaja na wanasheria kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kampuni ambao ni wabishi kweli, na kwenye hela, kwenye madai wana barua nyingi sana. Kwenye kudai wana barua nyingi mpaka mimi wananinakilisha.
Lakini kwenye baada ya kupokea hela sasa hivi barua hamna na wao hawaji site.
Kulingana na maneno au mazungumzo ya mkandarasi au project manager, kwa kweli haingii akilini. Huyu ni mtu ambaye anaelekea kabisa kwamba ameshindwa. Hii ni kuchelewesha miradi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wakati rais wetu ana nia njema kuhakikisha kwamba anamtoa mama ndoo kichwani. Sasa kama anamtoa mama ndoo kichwani, wakandarasi wenyewe ndio hawa. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ulichukue serious, hebu lifanyiwe kazi ili ikifika mwezi wa 4 wananchi wangu wapate maji.